Na benchi lake la ufundi Magite Ndiaye, mwamuzi wa mchezo wa siku ya leo kutoka Senegal, akiwa ameongoza akishika mpira ule aina ya togu, mpira maalum kabisa kwa ajili ya michuano hii ya 33 ya mataifa ya Afrika inayoendelea nchini Cameroon, mpira ambao umepewa jina la vazi.
Zilikuwa zinaonekana namna
Weka kule kwake Wilfred Onyinye Ndidi, nachukua fanya madhambi Alex Iwobi, kadi ya njano anaonyeshwa.
Ameingia tu na kwa namna ambavyo alikwenda kuchukua mpira amekwenda kufanya madhambi, tafsiri ya mwamuzi ikiwa inasema hivyo. Alexander Iwobi, tachi zake kadhaa tu ambazo amezifanya zimemfanya fanya madhambi. Amewahi kupita katika klabu pia ya Arsenal kuanzia mwaka 2004 mpaka mwaka 2015, ile timu ya vijana, lakini baadaye akahamia katika klabu ya wakubwa akianza kupewa nafasi mwaka 2015 na mwaka 2000 mpaka mwaka 2019 ambapo alicheza zaidi ya michezo 100, so amefunga tu mabao 11, lakini hivi sasa yuko Everton ambako nako huko. Tazama namna ambavyo alikwenda kuwania mpira, mguu wake ulifika katika kifundo cha mguu cha Youssef Msakni, na hii inaweza kuwa red card kwa namna ambavyo mwamuzi amefika kutazama picha za T Ndiaye na kwa namna ambavyo alitazama mchezaji ambaye ameingia katika kipindi cha pili Alex Iwobi, kwa kile alichokifanya ilikuwa na hatari pengine ya kuhatarisha uwezekano wa Youssef Msakni kucheza tena mpira. Alikwenda kamkanyaga vibaya. Mwamuzi amekwenda amejiridhisha katika VAR na amekwenda nje. Hii inaweza kuwa faida kwa upande wa Tunisia. Dakika zilizoongezwa ili kutamatisha dakika zote 90 ni dakika 5 tu, na hizi ni dakika za kuuliza maswali magumu.
Aliniacha mdomo wazi
Baki hakuna, tulikuwa tunasubiri tu kile ambacho kitafanyika.
kwa namna ambavyo
Lang anatangulia katika hatua ya mtoano, hatua ya robo finali.
kwa mpira mrefu juu juu, Kenneth Omeruo ameruka. Iste za hatua ya makundi, timu pekee ambayo ukurasa rasmi wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika, imemchagua kocha wake kwa kocha bora wa hatua ya makundi. Timu pekee ambayo pengine watu waliamini wanastahili kuingia katika hatua ya fainali imetolewa na timu ambayo imeingia, wengine waliita imeingia kwa mazabe, wengine waliita imeingia kwa mbeleko, lakini hii yote kuonyesha kwamba waliingia kama best loser wakiwa wameshika nafasi ya tatu katika kundi lao, wanakuja kuifunga timu iliyokuwa imeshika nafasi ya uongozi, tena sio tu uongozi, katika kundi lenye timu ngumu kama Misri.
Ni kama haina msisimko, lakini mimi nakuambia wababe wote wanakutana na vipigo. Huyo ni Youssef Msakni, kama ambavyo nimekueleza, alianza mchezo huu kama nahodha, ndiye mchezaji bora wa mchezo.
Asante sana kwako ambaye ulikuwa pamoja nasi.